Naam, haujambo na karibu katika Daily News Digital, uchambuzi wa magazeti, sehemu pekee ambapo unapata nafasi ya kujua machache kati ya mengi ambayo yameandikwa katika magazeti yetu ya Daily News pamoja na lile la HabariLeo. Ila kwa kwanza tupate nafasi ya kuangalia msamiati wetu siku ya leo, na msamiati wetu siku ya leo ni neno mbarapi. Mbarapi huyu ni mnyama aina ya paa ambaye ana pembe ndefu na miguu membamba mirefu. Naam, mwenyeji wako ni Bosha Nyanje. Twende moja kwa moja katika habari ambazo zimeandikwa kwenye magazeti ya Daily News pamoja na HabariLeo. Tukianza na gazeti la Daily News ambalo limeandika TTCL kuboresha zaidi upatikanaji wa huduma ya mtandao wa 4G katika makao makuu ya mikoa kote nchini Tanzania. Na habari nyingine imeandikwa Waziri George Mkuchika amefanya uteuzi wa makatibu tawala 18 huku akiwahamisha wengine wanne katika sehemu mbalimbali hapa nchini Tanzania. Lakini pia maandalizi ya uboreshaji wa makumbusho yenye alama za watu wa kale kule mkoani Arusha yanaendelea vizuri na yamefikia pahala ambapo ni pazuri. Naam, katika habari za michezo, rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF Wallace Karia amesafisha hali ya hewa kuhusiana na upatikanaji wa kocha mpya wa Taifa Stars. Lakini pia Azam FC ambao wanashiriki ligi kuu nchini Tanzania wamesema Uganda ni sehemu sahihi zaidi kwa ajili ya mazoezi ya kujiandaa na ligi kuu bara nchini. Naam, na timu ya kikapu ya Flying Drews imefika katika hatua ya fainali katika ligi ya kikapu nchini Tanzania. Lakini pia Stand United, timu inayoshiriki ligi kuu Tanzania bara, imeweka hadharani wachezaji wake 35 ambao watashiriki katika ligi kuu bara msimu unaokuja. Na moja kwa moja kwenye gazeti la HabariLeo ambalo ni speciali kwa ajili ya habari kwa lugha ya Kiswahili. Na habari kuu imeandikwa Waziri Kigwangalla asimulia namna alivyonusurika ajali, wakati sura mpya 18 zaingia katika sura mpya 18 zaingia katika uteuzi wa makatibu tawala 18. Na Waziri Charles Tizeba aagiza 88 kuboresha zaidi uwekezaji nchini Tanzania. Wakati Hamza Temba azikwa na Mama Anna Mghwira, mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro, atoa neno zito katika msiba wake. Moja kwa moja kwenye habari za michezo, na habari ambayo imepewa uzito mkubwa kabisa kwenye gazeti la HabariLeo leo ni Difaa El Jadid ya mbania Simon Msuva kukipiga Ulaya, wakati Simba kamili warejea kutoka Uturuki, lakini pia Paul Pogba kuondoka United. Na habari nyingine ambayo imepewa uzito mkubwa kabisa katika gazeti hili la HabariLeo ni Manzese United mabingwa wapya wa Ndondo Cup 2018. Naam, hayo yalikuwa ni machache tu kati ya mengi ambayo yameandikwa katika vichwa vya habari vya magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Usisahau kununua kopi yako ya gazeti haya la Daily News pamoja na HabariLeo ili uweze kupata habari hizi kwa kina zaidi. Mimi ni Bosha Nyanje, kwa niaba ya wenzangu wengine wote nikutakie Jumatatu njema na asubuhi njema. Asante.